Moja hapa katika taarifa za viwanjani, jina langu ni Fatma Likwata. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ya Simba wameendelea kujiweka katika mazingira mazuri ya kutetea ubingwa wao baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya Mwadui. Jacob Mbuya ndio shuhuda yake wetu katika uwanja wa Taifa na ana taarifa zaidi kuhusiana na mchezo huo.
Hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa Taifa. Ukiingia, kabla ya kuingia katika sehemu ya kukalia kutazama mchezo, lazima upitie sehemu ya kunawa mikono kwa ajili ya kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Lakini baada ya hapo sasa ndo unaruhusiwa moja kwa moja kuelekea katika kiwanja kutazama ule mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo leo hii Simba ilikuwa inawakaribisha Mwadui, na mchezo umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa mabao 3-0. Na hii ndiyo hali ya mashabiki baada ya kushuhudia mabao hayo yote matatu katika uwanja huu wa Taifa jioni hii ya leo.
Mchezo leo nimeona ni mzuri, kikosi kizuri kimesimama. Nashukuru kocha wangu ameniwekea kikosi kidogo afadhali.
Naweza nikasema kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri, ulikuwa na tension kubwa ukizingatia kwamba last time tulikaa tumedraw. Kwa hiyo kwa siku ya leo ilikuwa ni mchezo wetu muhimu sana, kwa sababu pointi tatu ni muhimu kwetu sisi ili tuweze kujitengenezea nafasi ya kuweza kutangaza ubingwa ambao utakuwa tumetangaza kabla ya mechi zote kwisha.
Ni pamoja na ushindi huo waliopata Simba leo hii, kuna mshabiki ambaye hakupendezwa kutomuona Ibrahim Ajibu leo uwanjani.
Leo hajacheza nimeumia sana, hata sabu hayupo. Nimeumia sana. Na bango nimeshikilia mpira kama unaanza mpaka unaisha. Sijakaa chini, nimelishikilia mpaka mpira unaisha. Ndio mimi nashuka mpaka miguu inauma, afu hajamweka hata sabu. Afadhali mweka sabu yani leo kidogo inge tulia, hata sabu hajamweka, imenyuma sana.
Mambo haya ya corona yamalizike. Mwadui ilikuwa imekutana na Young Africans, lakini pia ilikubali kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0 nyumbani. Lakini baada ya hapo ilianza safari ya kutoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam kuja kuifuata Simba, na mchezo huo pia wakapoteza kwa mabao 3-0.
Mimi nashukuru mechi imeisha salama, tumepoteza mchezo. Nilikuwa na game plan yangu, lakini vijana wangu kidogo wamekuwa disappointed. Wamenifanya nimekuwa disappointed kidogo kwa sababu ya jinsi nilivyoelekeza, na angalia goli zote mbili za mwanzo zimepatikana katika aina moja. Kwa hiyo makosa ambayo tuliyafanya ndio yametugharimu katika mchezo wa leo.
Mchezo imekuwa bahati mbaya kwamba tumepoteza, lakini matarajio makubwa ilikuwa ni kutafuta pointi tatu, angalau hata kama ingeshindikana tungepata pointi moja, ingeweza kutusogeza sehemu. Tumetoka kwenye kipindi kigumu, wachezaji wakiwa kwenye mapumziko ya muda mrefu, wamerudi, tukaanza na game ambayo ni crucial sana dhidi ya Yanga. Unaweza ukaona ratiba ikawa imebana, unacheza na Yanga Shinyanga, unatoka Shinyanga unawafuata Simba Dar es Salaam, ni game tough.
I think this is typically the mentality here in the country. People are very relaxed. If everything goes well, then they say, okay, today it's enough. I can play at 60%. Although we were pushing them to play 90, because if you push 90, you get fitter faster than if you're going to relax.
Chojiri leo katika uwanja wa Taifa, Simba wamechukua pointi zote tatu na magoli matatu katika uwanja wa Taifa uliopo jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Jacob Mbuya, Clouds TV, Dar es Salaam.
Ya matokeo ya michezo mingine ni kwamba KMC imeibuka na ushindi mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, wakati Ndanda ikiwafunga Biashara United 1-0. Singida United wakiendelea kupoteza pointi baada ya kuchapa mabao 2-0 na kuendelea kujipeleka wenyewe katika ule mstari wa kushuka daraja, wakati Coastal Union na Mtibwa Sugar zimetoka suluhu. Mbeya City wamefungwa bao 1-0 na Alliance, Namungo FC imeibuka na ushindi mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, wakati Polisi Tanzania na Lipuli wakitoshana nguvu baada ya kufungana bao 1-1. Tuangalie viwanjani kimataifa, mchezaji wa Barcelona Philippe Coutinho kutolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Everton. Ntibashimana Edward na taarifa hiyo.
Kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho inatajwa atapelekwa kwa mkopo wa mwaka mmoja kwenye klabu ya Everton. Nyota huyo wa zamani wa Liverpool ameshindwa kurejea kwenye ubora wake tangu alipohamia Januari mwaka 2018. Msimu huu Coutinho yupo kwa mkopo kwenye klabu ya Bayern Munich ambao wameonyesha hawako tayari kumsajili moja kwa moja na hivyo kutoa mwanya kwa Arsenal, Chelsea, Tottenham pamoja na Newcastle kuweza kumnasa. Coutinho ambaye hajacheza mchezo wowote baada ya ligi kuu ya Ujerumani kurejea, anakabiliwa na jeraha la kifundo cha mguu. Akiwa na Barcelona msimu wake wa kwanza, alifanikiwa kuifungia timu yake magoli 5 katika michezo 34.
Asante sana Mtubashima kwa taarifa hiyo. Nayo ligi kuu ya soka ya England imeendelea leo kwa michezo kadhaa kupigwa na imemalizika. Watford na Leicester City mechi imemalizika kwa sare ya bao 1-1, wakati Brighton wakiwaangusha kipigo cha mabao 2-1 Arsenal ambao walitangulia kwa baskeli ya makuti. Kwa hiyo sasa Arsenal atakuwa amepoteza michezo yote miwili waliocheza baada ya ligi kuu soka ya England kurejea kutokana na virusi vya corona. Mchezo ambao unaendelea sasa ni kati ya West Ham na United na Wolverhampton baada hawajafungana, na baadaye kutakuwa na mchezo mwingine kati ya AFC Bournemouth dhidi ya Crystal Palace. Hayo ndio ambayo nilikuwa nayo kwenye Viwanjani Kusolwa.
Nikumbushe mtazamaji, lakini pia nikimkumbusha Fatma alipata jana katika Jamhuri ya Wapambanaji aliwataja wapambanaji wake anaowaaminia katika 255 akiwemo Jellah Mtagwa, Philbert Bayi na Mbwana Samatta Ali na
Ni kweli kabisa Kusolwa, niliwataja.
labda leo pengine katika hao watatu tuambie leo unamzungumzia nani tumjue na kwa nini hasa?
Leo hii napenda kumzungumzia Jellah Mtagwa ambaye alikuwa ni nahodha wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars mwaka 76 na 77, kipindi hiko ambapo alikuwa anacheza katika klabu ya Pan African. Namzungumzia kwa sababu moja tu kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliotoa mchango mkubwa sana wakati Taifa Stars inafuzu kwa mara ya kwanza kucheza fainali za mataifa ya Afrika AFCON kule nchini Nigeria. Yeye unajua anacheza ni center back, ni mlinzi wa katikati, kwa alikuwa anakata umeme kuhakikisha kwamba magoli hayaingii katika timu yake, lakini kuhakikisha anakata umeme, anasogeza mashambulizi mbele kwa wapinzani. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa ni hivyo, lakini kingine kikubwa zaidi ni kuona kwamba mpaka serikali ikatambua mchango wake na kumweka sura yake kwenye stamp ya Tanzania. Sasa kama serikali iliweza kutambua mchango wake na kumweka katika stamp ya Tanzania, mimi ni nani nisimtambue na kumtambua kwamba yeye ni mpambanaji wa muda wote na katika naiaminia 255.
Haya.
Kwa hiyo huyo ndio ambao nimemchambua leo. Kesho nitamchambua mwingine kati ya Philbert Bayi au Bwana Ali Samatta. Kwa hiyo mtazamaji awe nasi kesho aone nitamzungumzia nani.
Pia nikukumbusha tu kwamba miaka 40 iliyopita mwaka 1980 ndio alipeleka Tanzania mbele kabisa katika michuano hiyo Nigeria, eh?
Ndiyo, na kikosi hicho kilikuwa chini ya kapteni Leodegar Chilatenga na msaidizi wake alikuwa ni Adolf Richard.
Haya, tumwombee pia akipitia changamoto ya afya bila shaka mpambanaji wako.
Ni kweli kwa sasa hivi anasumbuliwa na maradhi, anaumwa, yupo nyumbani kwake, hawezi kutembea. Kwa hiyo nadhani ni nafasi nzuri zaidi kwa wadau wa michezo kuona kutambua mchango wake katika soka na kwenda basi kumsaidia kupata matibabu ili ikiwezekana arejee katika hali yake ya kawaida na kutoa mchango wake kimawazo katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linasonga mbele zaidi.
Asante Fatma, tumefaidi uhondo huo wa kutupeleka viwanjani leo.
Asante sana pia Kusolwa.
Nasi tunamwombea Jellah Mtagwa afya njema kama wafanyakazi wa kampuni ya CLOUDSMEDIA Group na uongozi na Watanzania kwa ujumla, na kumwombea aweze kurejea katika hali yake ya kawaida.
Afya yake.
Ni mpambanaji kiukweli, ameifanyia mema Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima basi ilifanikisha habari Clouds Jumamosi.
Inshallah.
Mimi ni Godfrey Kusolwa, nikutakie tu usiku tulivu.